Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tena mbele zenu kuwakumbusha habari hili tulitumwa tuwe tunakumbushana kila wakati. Na nimekuja kuongea na wale wenye masikio, kwa sababu Biblia inasema wenye masikio wasikie na wenye macho wapate kuona. Ijapokuwa tutaongea mambo mazuri ya ufalme wa Mungu, kama hauna masikio hakika hautayasikia haya. Katika mafundisho ya Yesu ambayo ndiyo mwenye kanisa, hakuna mahali alituambia tuende kuhubiria watu mafanikio ya ulimwengu huu. Hakuna. Hakuna na hakuna. Alisema enendeni mukahubiri watu habari ya ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni wakati unaishi ndani ya uwepo wa Mungu, ndani ya sheria za Mungu, ndani ya amri za Mungu. Na ukiwa ndani ya amri ya Mungu, au utababaishwa na mambo madogo madogo. Leo mtu anakuambia baraka yako inakuja, mwaka huu utabarikiwa sana, utabarikiwa na nyumba. Hiyo sio baraka. Utabarikiwa sana mwaka huu, utaendesha magari mazuri. Hiyo sio baraka. Hakika nakwambia ndani ya Biblia hiyo sio baraka. Unajua watu wamefika hatua ya kucheza na akili za watu. Wanaanza kutafuta nini kitawafurahisha watu. Wanaanza kucheza na mind za watu. Na wanajaribu kuanza kutafuta chumvi, nini kitafurahisha watu. Acha niwaambie watapata gari mzuri. Hiyo ni mafundisho ya kufurahisha mwili. Mwili unachemka kusikia gari mzuri. Mwili unachemka kusikia nyumba mzuri. Mwili unachemka kusikia utakuwa na gorofa, utafanya biashara vikubwa. Mwili unachemka, lakini hiyo haisaidie roho, haitikise roho. Na hiyo ni mafundisho ambayo pia hata kule kuzimu wanaiandaa. Kama vile wachungaji wanaiandaa, hata kuzimu wanaiandaa. Hawawezi andaa mafundisho kuzimu ya kuambia watu uzuri wa mbinguni kamwe. Wanaandaa juu ya gari, akili zako zote zikani, nitapata hii gari namna gani, ambao prophet alisema, ambao nabii alisema. Yaani unakaa mwaka, mwezi, siku, tarehe, ukikumbuka ni namna gani utafanikisha gari uliotabiriwa. Tena sio gari ya bei ndogo, ya bei kubwa. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda mwingi sana ukisumbukia ya ulimwengu huu, kwa sababu kuna mtu alikuweka moyo, kuna mtu amekutabiria ya kwamba baraka ni gari mzuri, ni nyumba mzuri, ni miliki pesa mzuri, hiyo ndio baraka. Hiyo haiko ndani ya Biblia, ambazo baraka zinajulikana mbinguni. Hiyo sio mmoja wa baraka za mbinguni kabisa. Hiyo inaitwa amise girl. Amise girl, yani ni kitu ya kawaida, haiwezi wekwa hata ndani ya baraka. Ni kitu ya kawaida kabisa kwa Mkristo ambaye ameamini Mungu kusema ya kwamba gari ndiyo baraka yako. Yaani ni kama mtu anakupatia mbombo ambayo utatafuna na utamu unaisha unatupa. Kwa Mkristo kuambiwa ya kwamba kumiliki pesa ndio baraka yako, ni kama mtu anakupatia gamu kabisa ambayo utatafuna na utamu unaisha. Kuna baraka ambayo haiambatani na hivyo vyote. Kuna baraka ambayo wala haina hata msingi na pesa, haina hata msingi na nyumba, haina hata msingi na gari. Yoyote anayejenga imani yako kwa sababu ya vitu vya dunia hii, huyo anaharibu nafsi yako. Yesu alikuja kukomboa nafsi yako, sio gari yako. Alikuja kukomboa roho yako, moyo wako usipotee, sio nyumba yako. Kwa hiyo tunaishi duniani, Tunahitaji hivi vitu hapa duniani, lakini siyo baraka yetu tumeitiwa. Ndani ya ufalme wa Mungu hatukuitiwa magari mazuri, hatukuitiwa manyumba mazuri. Ni vizuri kuvitafuta na kuvilalia ndani, but is not our goal, is not our purpose. Sio hivyo tumeitiwa. Tumeitiwa mambo makubwa ya ufalme ambayo hayaambatane na hayo. Kwa hiyo ukiyapata unasema tu asante na unapitia ndani, lakini usiweke ndio target. Sijasema ya kwamba umaskini ni vizuri. Umaskini ni sawa, umaskini sio sawa, lakini usizani kumiliki pesa ndio kubarikiwa, ambako tumeitiwa na Yesu, ambao tumekuja kukombolewa na Yesu tutoke ndani ya umaskini wa pesa. Hapana, hapana. Wamaskini wapate uhuru. Yaani ulikuwa umaskini, uhaba wa neno, ulikuwa umaskini wa neno la Mungu, umaskini wa ufalme wa Mungu, wa umaskini, sio wa pesa. No, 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 no. Tusipoteze watu. Na mwaka huu wa 2020, kama kuna mahali ulikuwa umepungukiwa sana kiroho, shika imani yako. Sisi wote tunajua kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa amebarikiwa hata watoto kama walikufa. Ayubu alikuwa amebarikiwa hata kondoo zilikuwa zimekufa. Alikuwa amebarikiwa kwa sababu alikuwa amebaki na Mungu. Baki na Mungu ndio baraka ya kweli. Kwa sababu kama nabii amekutabiria gari ndio baraka yako, je, ikifanya accident, ina maana baraka yako imekufa? Nabii amekutabiria ya kwamba pesa ndiyo baraka yako. Wamekuja kukuiba usiku, wamekuibia pesa zote zimeondoka. Ama kama yale ambayo yametokea Kongo, tumejikuta vita vimekuja bila from nowhere, watu wamekimbia, wameacha biashara, wameacha nini. Ina maana baraka zako zimekufa. Kama hivi vitu vya dunia ndio baraka, ina maana tutakufa na pressure, kwa sababu vinakuja vinaondoka. Kama hivi vitu vya dunia ndio baraka, hakika tutakufa na pressure. Ndio maana hospitali waongeze vidonge vya pressure. Hospitali kama hivi vya dunia ndio baraka, waongeze vidonge vya pressure, kwa sababu vinakuja vya dunia na vinaondoka anytime anyhow, kwa kila muda, kwa kila dakika.